Ligi imeanza wiki moja iliyopita, haina mdhamini, lakini tulikuwa tunafanya mazungumzo na mazungumzo yana michakato mingi. Hatimaye leo tumekutana hapa, kile kitendawili kimeondoka. Kwa nini NBC tuko nao hapa? Kwanza ni mlolongo wa matukio tumekuwa tuna wadau mbalimbali kutokana na mabadiliko ambayo tumefanya miaka minne iliyopita, tumedhamiria kuyafanya kwa miaka mingine tutakapokuwa chini ya uongozi wangu. Tumeaminiwa, tumepata Vodacom na Azam amekuwepo na si kipindi cha nyuma, lakini mwaka huu tumeingia naye mkataba ambao ni mkubwa, mkataba mwingine, kwa sababu tumeaminiwa, tunasimamia vizuri fedha ambayo inaletwa kwa ajili ya kusimamia vizuri. Ni kwamba tunapeleka katika maeneo yale ambayo tumekubaliana na yanastahili kwa ajili ya maendeleo ya mpira, na ilikuwa si chochote si lolote, mbali ya uwekezaji mkubwa uliokuwa unafanyika pia nyuma, lakini tumekwenda tumekuwa nafasi ya 4 ya ligi zetu za Afrika. Lakini pia kwenye performance ya ligi yetu na timu zetu kwenye mashindano ya Afrika imesababisha sisi ndani ya zile nchi 12 nafasi za ziada kuliko nchi nyingine zote 62. Niwapongeze benki ya NBC chini ya mkurugenzi Ndugu Sabi kwa kuwa wadhamini wakuu wapya wa ligi yetu, hivyo kufanya kazi na ligi kuu ya Tanzania TPL ya kuendesha na kusimamia ligi yetu. Hili pia ambalo linaleta ufanisi mkubwa tu. Bodi inasimamia ligi zake zile kuu tatu. Sisi kama TFF, sera na maendeleo. Mkurugenzi mkuu, mkataba huu ni wa miaka 3 na mwaka wa kwanza tunaanza na shilingi bilioni 2.5 bila vati, lakini kutakuwa na ongezeko kwa miaka inayokuja kwa sababu kutakuwa na mazungumzo yatakuwa yanaendelea. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni mkataba wa kwanza toka tumeanza. Wakati naomba ridhaa ya kuongoza, nilitaja vipaumbele vyangu 11 Career First 11 ambavyo baadaye tulibadilisha vikawa mpango mkakati. Moja ni hivyo ni maendeleo ligi zetu ikiwemo ligi kuu. Nyinyi ni mashahidi kuwa hiyo wamezidi kuimarika, lakini pia kwa thamani kubwa ligi yetu ukanda wa kusini mwa Sahara, ligi yenye thamani kubwa ya pili ukiondoa ligi kuu ya Afrika Kusini. Hata wachezaji wa zamani ambao wako kwenye makundi tofauti, kuna ambao walicheza ligi, mzee wetu Sande na Kibadeni, wakati huo ilikuwa haina wadhamini, lakini Lunyamila, Mwameja walicheza wakati ligi imekuwa na udhamini TBL, Voda. Tulianza na udhamini, kila klabu ilikuwa inapata shilingi milioni 7. Vilabu vyetu vingi vinapata zaidi au karibia milioni 500. Tutapiga hesabu, itaongeza na hii itakwenda wa ligi kuu kwa title sponsor. Madhumuni makubwa ilikuwa kusaidia usafiri wa timu kwenda kituo kingine kucheza mechi zake, na hakukuwa tatizo tena la timu kutoshindwa kufika kwenye kituo kwa sababu.
za kushindwa kumudu gharama za usafiri. Sisi kama TFF hatuja sehemu kubwa ya hela hii itapeleka kwenye vilabu, itakuwa ni sehemu ya usafiri, gari, sehemu ya mishahara ishakuwa covered, lakini pia kutokana na utawala bora bado club licensing inahitaji taarifa financial statement ambazo zimekaguliwa, na hii ambalo ni waahidi tu ndugu zangu NBC talifuatilia sana kwa karibu, na hata sasa hivi hela hizi zinaingia moja kwa moja bodi ya ligi, halafu ndo zinagawanywa. TFF sisi ni wasimamizi na waangalizi wa hizo hela. Beneficiary wakubwa ni vilabu. Tumeshawapa mafunzo watendaji wao wakuu na wahasibu wao jinsi gani ya kuweza kusimamia hela hizi na kutoa ripoti, na kwa mikataba ule wa Azam, sehemu ambayo ripoti itakuwa haikukidhi, kila mwezi tunapata hela kutoka Azam. Kwa hiyo huwezi kupata ya mwezi mwingine kama hukukidhi yale. Mechanism ya jinsi gani ya hela nazo za NB, kwa sababu mkataba utakavyozungumza jinsi ambavyo tutakuwa tunazipokea. Niwahakikishie wenzetu wa NBC kwamba hamtajuta kuwa pamoja na TFF kusimamia mpira wa nchi hii. Kimsingi ni ninyi, kwani fungu kubwa litakwenda kwenye klabu kama nilivyoongea, lakini vile vile sehemu ya utawala bora, good governance, fedha za udhamini mtakazopokea lazima muwasilishe matumizi yake kwa utaratibu ambao umekuwepo. Tutaendelea kufanyia kazi eneo la waamuzi kuhakikisha kwamba tunatengeneza waamuzi bora, lakini na maslahi yao tutarekebisha. Bado tuko kwenye mazungumzo kuangalia jinsi gani tutakavyoboresha masuala ya waamuzi, na kawaida yangu ni hapa, kama nilivyosimama wakati wa mkataba wetu na Azam, nilisema kwamba tunakuja tena kusimama hapa kusaini mkataba mwingine kwa ajili ya ligi zetu. Niwahakikishie pia kwamba muda si mrefu tutakuja tena kusimama hapa kusaini tena